Naam, hakika mwaka mpya una mambo mengi ya hapa na pale. Nikupe pole tu kwa uchovu wa kutwa nzima, na karibu katika Jamii Leo ili nikuhabarishe yale yaliyojiri siku hii ya leo. Hakika kwamba hiyo ni haki yako, na mimi jina langu ni Hasna Ali, na moja kwa moja tunaanza na habari yetu ya kwanza kutoka huko Songea, ambayo habari inayohusu mtoto ambaye anadaiwa kumuua baba yake mzazi na kumzika. Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Patrick Malindisa mwenye umri wa miaka 29 anadaiwa kumuua baba yake mzazi na kutaka kumzika kwa siri ili kupoteza ushahidi. Naam, inasemekana kuwa Patrick na baba yake walikuwa na ugomvi wa muda mrefu na walikuwa wakipigana mara kwa mara. Kwa sasa jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mtuhumiwa Patrick Malindisa, huku upelelezi wa tukio hilo ukiwa bado unaendelea. Kutokana na habari hiyo, katika upande wa takwimu, wachangiaji 12,100, asilimia 90 wao wamelaani kitendo hiki cha kinyama na kutaka sheria ichukue mkondo wake, na huku asilimia 10 nao wamehusisha tukio na imani za kishirikina. Sasa huu ni upande wa kwa wale wadau wetu. Minji yeye anasema huyo kijana ana roho ngumu sana, kumuua baba yake mzazi inapaswa apewe adhabu kali. Kimbaus anasema hawa wangoni sasa wamezidi. Juzi kuna mwingine kafa kisa nyoka wake, leo mengine yanaibuka, itakuwa ni imani za kishirikina. Ndivyo ambavyo maoni yake hayo yanavyosema. Na katika upande wa pili wa habari yetu kutoka nchini Brazili, ambapo wafungwa 60 wauawa na wengine 130 watoroka gerezani kutokana na vurugu. Takribani wafungwa 60 wameuawa na wengine 130 wametoroka kufuatia kuzuka kwa ghasia zilizodumu kwa saa 17 katika gereza la Manaus. Tunaambiwa kwamba wakati wa tukio baadhi ya wafungwa waliwateka ndugu waliotembelea gerezani kama ngao, kuwakata vichwa na kuwachoma moto walipoonyesha ukaidi. Manaus ni moja ya gereza lenye wafungwa wengi nchini Brazili, ambapo mwaka 2014 liliweka rekodi ya kuwa na wafungwa 622,000. Naam, ndiyo habari hiyo kutoka nchini huko Brazili. Maoni 9,050, asilimia 86 wameshangazwa na ukubwa wa gereza na kudai ndio unaochochea matukio ya utoro. Na huku asilimia 14 wamesikitika kutokana na wasio na hatia kuuawa. Baadhi ya wadau, Mwajuma anasema escape plan hiyo, wachache wafe, wengi wawe huru. So sad. Njuka naye anasema gereza kuwa na watu wengi hivyo ni mtihani kulidhibiti. Matukio ya aina hii ya hayaepukiki. Ndivyo ambavyo anamalizia hivyo. Na katika upande wa hoja leo yasema Magufuli yuko sahihi pamoja na serikali yake, tubadilike. Hoja yasema hivi: juzi hotuba ya Mheshimiwa Rais kuna baadhi ya watu wanaoiponda. Mimi nashangaa sana, hivyo Tanzania tukoje? Nchi hii jamani, tulifikia pabaya sana kwa serikali kuendeshwa na ghiliba, uongo, udanganyifu, unafiki na kupakaziana bila kuwa wakweli. Tukaomba tumpate rais atakayekuwa mkweli, asiyeogopa lawama za ndugu, marafiki na wananchi, ili tusonge na kutoka tulipo. Hoja yazidi kusonga, anasema sisi wa Tanzania tulikuwa tumezoea sana maisha malaini sana ya msaada tegemezi na kulialia na kununanuna. Mfano, mtu akiwa mfanyakazi anakuwa na wategemezi wengi sana mjini na kijijini, wote wanataka salari yake. Ikafikia wengine sasa hawafanyi kazi kisa kaka, dada, mjomba na wengineo wapo bandarini, TRA na TANESCO na kwingineko. Kila mtu sasa afanye kazi na sio kumtegemea mtu au mambo ya kona kona, ili usawa uwepo na nchi isonge. Ifike wakati sasa ukweli usemwe hata kama ni chungu na inakera kiasi gani. Ni hoja ya makavu hiyo. Asilimia katika takwimu ambapo zaidi ya maoni 4,000, asilimia 50 wameunga mkono hoja na huku asilimia 50 nao pia wamepinga hoja hiyo. Baadhi ya wadau, Neli yeye kasema si kila ukweli una manufaa kwa umma, ukweli mwingine huongeza chuki na hasira. Huwezi kushindwa kuongea maneno ya faraja Kwa wafiwa na wahanga, eti unasema ukweli. Angekuwa mkweli angesema toka mwanzo kuwa pesa tunazochanga ni za kujenga miundombinu. Katulia tuchange ndio atuambie ukweli baadaye. Big Bro yeye kachangia tatizo, Magufuli anasema ukweli ambao hautakiwi kusemwa hadharani. Watanzania wamezoea upindishe kidogo ukweli ndio watakuelewa. Naam, ndivyo ambavyo namalizia hivyo katika Jamii Leo siku hii ya leo. Langu jina ni Hasna Ali, na usiache tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums. Utapata kila ambacho unachohitaji. Nikutakie wakati mwema.